Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Unajisikiaje kuona unasikiliza redio Clouds alafu asubuhi mpaka jioni hausikii ngoma Diamond ikipigwa, na ni mtu ambaye unafanya
Naweza kuzungumza kitu kimoja, sio tatizo la Clouds. Tuulize uongozi wa Wasafi, sio Wasafi Media, sio tuulize uongozi wa Wasafi. Mimi niliruhusu zipigwe, ikapigwa Mbosso, nikaulizwa kwa nini sijapiga miaka 5. Siwezi kumtaja nani, nyinyi wenyewe mtaweza mkakaa mkauliza. Tuandikie barua tuambie kwa nini hujapiga miaka 5. Kwa kama kulikuwa kuna difference za watu wengine, na mimi nilienda kwenye radio nikasema sitaki tena kusikia bifu za mtu yeyote. Watoto wote ni watoto wangu mimi. Diamond mtoto wangu mimi, Alikiba mtoto wangu mimi. Leo nikisikia upige nyimbo ya mtu yoyote, sijali nani, sijui kama unanielewa, sio weusi, sio nani, piga nyimbo kutokana na ubora wa mtu. Lakini nikaambiwa niandike barua niwaambie kwa nini sijapiga miaka 5. Wao wana maamuzi ya kwao. Joe kashasema hana tatizo la Wasafi. Clouds imekubali kupiga. Uongozi wa Wasafi hautaki nyimbo zipigwe. Mimi nifanye nini? Mimi sina rights. He? Nikwambie ukweli. Nifanye nini? Sina uamuzi wa kufanya chochote. Wao wana uamuzi wao, wafanye uamuzi wao kama binadamu. Lakini mimi sina shida na Diamond at all. 100%. Na ndio maana hata unaona.
Baba akasema yeye aliruhusu, kama ambavyo umeweza kumsikia right now kupitia hapa Public Media. Hii hapa ni Public Media na mimi hapa ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Huyu hapo ni Joe ama Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media, ambapo alikuwa na interview kubwa sana kutoka pale Wasafi kwenye kipindi cha Bartender na mtu mzima Jonijo. Akaulizwa unajisikiaje kuona ngoma za Diamond hazipigwi Clouds? Akasema kumbe yeye aliruhusu, lakini uongozi wa Wasafi ndio ulikazia. Bana, ni siri kubwa ambayo tumeweza kuibaini siku hii hapa ya leo, tukiamini kwamba waliokuwa wanakaza walikuwa ni Clouds. Kumbe Clouds walipewa ruhusa ya kupiga ngoma za Wasafi, wakapiga ngoma ya Mbosso, lakini wakaambiwa basi Joe aandike barua kwa nini miaka 5 iliyopita hakupiga, hatimaye nakuja kupiga siku hii hapa ya leo. Bana, hii hapa ni big issue kwa kweli. Kuna vitu ambavyo ni vikubwa, naamini Watanzania walio wengi hawavielewi. Kumbe waliokaza ni Wasafi na sio Clouds. Sasa mimi sidhani kama kitu kama hichi. Joe yeye anasema wote ni watoto wake, anachotaka kila kitu kiende sawa, lakini uongozi wa Wasafi hajataka kumtaja ni kiongozi gani, kwa kuwa Usafini pale kuna viongozi wengi, lakini hajataka kutaja kwamba ni kiongozi gani ambaye amekazia na kusema eti barua iandikwe. Hata kama ni mimi Jomba singeandika manini, lakini ndo kama hivyo, kila mtu amekaza, ngoma hazipigwi, hakuna anayeuliza ni kwa nini zilipigwa. Basi Usafini wakauliza kwa nini ngoma zinapigwa, tuandikie barua kwa nini hazikupigwa before, mnakuja kuzipiga sasa hivi. Lakini baba alikuja akasema bifu liishe, sitaki bifu, ngoma zipigwe kama kawaida. Imepigwa tu moja, basi ikaulizwa ni kwa nini kitu kama hicho hapo kimeweza kuhappen kunako Clouds. Wasafi wamekaza ni nani? Mimi nakwambia endelea tu kustick around na sisi hapa, utapata kujua ni nani huyo ambaye aliweza kukaza namna hiyo akataka kukataliwa ama kuandikiwa barua kwa nini ngoma za WCB zinapigwa hapo Clouds Media. Mimi hapo bana ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Huko mjini kutam kweli, kama utakuwa unatufuatilia vyema basi utakuwa unajua ni nini ambacho kina happen ambacho wewe ulikuwa huwezi kukifahamu kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe. Dropisha comment nsanulie wana kwamba tayari kuna kitu kimeshadondoshwa kule kunako Public Media, lakini cha muhimu basi mimi nakusanua tu kwamba usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze, then itakuja kengele. Ukibonyeza basi utakuwa umesha turn on your notification na utakuwa tayari umejihakikishia mazingira ya wewe kuzipata habari zetu tu pale ambapo tunakusogezea mchongo na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikwambie tu endelea kukaa karibu na sisi kwa stori zote kali. Kwenye mic nilikuwa Queen of Social Media Ray Kavishe, nikwambie tu till next time. Ciao.